Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo,
ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu, chini, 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 chini yao
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba, kweli, Tumeona,
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu, chini, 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 chini yao watu,
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba, kweli, Ona, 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 ona. Msalabani ulitufia, ulitupenda,
Dhambi zetu kabeba,
baraka zako tuliziomba, kweli tumeona.
Hakika unabariki.
Oh, hata vipaji wewe ndo hutoa, umetuwezesha.
Tunaimba na kusifu.
Walio haki hutoacha, uliwaahidi
hata mwisho wa dahari.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Waponye.
Aha, una ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu.
Tupone.
Hakika uwe ni mwema.
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu, chini, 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 chini yao watu,
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Na tutakusifu
Tasifu
Omoyo gone, omoyo gone, omoyo gone, nene na seba moyo gone. Oh yeah. Oh yeah.
Wote tusimame tujitume kama familia ya watakatifu wanaomcha Mungu. Baba yetu ndiye kiongozi, kila kitu kitakuwa sawa. Baba yetu ndiye mwamuzi, kila kitu kitakuwa shwari. Baba yetu ndiye kiongozi, kila kitu kitakuwa sawa. Baba yetu ndiye mwamuzi, kila kitu kitakuwa shwari.
Tumeitwa na Mungu, tukawekwa kama familia, tukachaguliwa, tukapewa neema, tufanye mema. Tumeitwa na Mungu, tukawekwa kama familia, tukachaguliwa, tukapewa neema, tufanye mema.
Baba yetu ndiye kiongozi, kila kitu kitakuwa sawa. Baba yetu ndiye mwamuzi, kila kitu kitakuwa shwari. Baba yetu ndiye kiongozi, kila kitu kitakuwa sawa. Baba yetu ndiye mwamuzi, kila kitu kitakuwa shwari. Familia nzuri inajengwa kwa maelewano na kusikiliza maagizo yaliyo sahihi. Familia nzuri inajengwa kwa maelewano na kusikiliza maagizo yaliyo sahihi. Hapo ndipo kuna baraka, maendeleo ni makubwa. Hapo ndipo kuna ushindi zaidi ya kushinda. Hapo ndipo kuna baraka, maendeleo ni makubwa. Hapo ndipo kuna
Tutaishi kwa furaha tukifanya kazi yake bila kuchoka. Ujira wetu kwa Mungu, heri kuwa nayo hazina nzuri, utaishi kwa furaha. Zaidi tuwe watu wema, tulio na moyo wa upendo, tukishuhudia matendo mema kama familia iliyo safi. Zaidi tuwe watu wema, tulio na moyo wa upendo, tukishuhudia matendo mema kama familia iliyo safi, tukifanya kazi yake bila kuchoka. Ujira wetu kwa Mungu, heri kuwa nayo hazina nzuri, utaishi kwa furaha, tukifanya kazi yake bila kuchoka. Ujira wetu kwa Mungu, heri kuwa nayo hazina nzuri, utaishi kwa furaha. Baba yetu ndiye kiongozi, kila kitu kitakuwa sawa. Baba yetu ndiye mwamuzi, kila kitu kitakuwa shwari.
Hebu washangilie waimbaji. Amen. Pambio yetu ni ile ile, leo ni siku njema. Leo ni siku njema. Familia ya Patrick Balele viti vyao watafikia hapo. Amen. Imeeleweka. Karibu Ikongabuki Kwaya.
Yesu ndiye njia na uzima wa milele, mtu haji kwa Babaye ila njia yake yeye. Ndugu yangu utambue, Yesu ndiye njia na kweli na uzima wa milele, mtu haji kwa Babaye ila njia yake yeye. Ndugu yangu utambue. Mtu hawezi kupata uzima ila kupitia njia ya Yesu. Watu wote tena wa dini zote, Myunani si Myahudi, kama mmelijua hili njooni, kwani uzima uko ndani yake peke yake. Mtu hawezi kupata uzima ila kupitia njia ya Yesu. Watu wote tena wa dini zote, Myunani si Myahudi, kama mmelijua hili njooni, kwani uzima uko ndani yake peke yake. Nasi hatukuona hii haya kukutangazia jina la Yesu, maana ndilo Liletalo uzima. Maana uzima uko kwa Mungu, Mungu ndani ya Yesu na Yesu ndani yake. Ndugu yangu, ndugu, hakuna uzima kwa mwingine. Nasi hatukuwa na haya kukutangazia jina la Yesu, maana ndilo liletalo uzima. Maana uzima uko kwa Mungu, Mungu ndani ya Yesu na Yesu ndani yake. Ndugu yangu, usijisumbue ndugu, hakuna uzima kwa mwingine. Filipo akamwambia, Bwana tuonyeshe Baba, tukishamwona Baba yetu basi inatosha. Yesu aliyeniona mimi ameshamwona Baba, mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
MC anataka kumleta Eliza. MC anataka kumsogeza Eliza. Nashangaa wengine hamjachangamka.
Karibuni watumishi wa Mungu. Vigelegele wageni waalikwa. Karibuni wageni waalikwa tucheze na wazazi. Karibuni wageni waalikwa tucheze na wazazi. Karibuni wa baba, wa mama. Karibuni tucheze na wazazi.
Mr. and Mrs. Masanja, wapi wageni waliko wote? Wapi Mrs. Chuma?
Kubyala mayo kubyala shawiza sana. Kubyala mayo kubyala shawiza. Kubyala mayo kubyala shawiza sana.
Wakaduala,
Kubyala mayo kubyala shawiza. Abayana senye kinumba kubyala shawiza sana. Kubyala mayo kubyala shawiza. Abani kikila kiminde kubyala shawiza sana. Mayo kubyala shawiza.
Matroni tuwasiliane,
Mwansolilo mwana wise mwansolila somile. Mwansolilo mwana wise mwansolila somile. Mwansolilo mwana wise mwansolila somile.
wapeleke sasa DJ, wapeleke, wapeleke, wapeleke kwenye viti, wapeleke, wapeleke, wapeleke sasa, Wasukuma wenzangu, wapeleke kwenye viti vya plastiki,
Watu wamefurahi kweli kweli,
wapeleke taratibu, wazazi na wageni waliko kwenye viti vya plastiki.
wanasema sha muchache makosha muchache
Mocha cha makosha.
iko iko.
Wapi wazazi wa biharusi mtarajiwa?
Sesema malunde sesema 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 malunde sesema
Wasukuma wapeleke taratibu, wapeleke taratibu. Wazazi sehemu yetu ni pale, wapeleke taratibu wazazi. Wapi mama mzazi? Aha. Asante DJ. Asante, makofi na vigelegele kwa ajili ya uwepo wa wazazi. Nipende kutambua uwepo wa wazazi upande wa bwana harusi mtarajiwa, hata kama wapo wawakilishi, naomba tupunge mkono. Naomba tupunge mkono. Wazazi upande wa bwana harusi ni kabila gani? DJ walete na huo huo wimbo wakati huo wananyanyuka wanakuja kwenye meza kuu. DJ walete, tusimame wazazi. Wazazi upande wa bwana harusi mtarajiwa. Twende na wazazi. Wazazi upande wa bwana harusi mtarajiwa, twende. Twende wazazi. Walete wazazi. Twende upande wa kwa mwanaume. Moja kwa moja tuje kwenye viti huku. Twende wazazi wa bwana harusi. Wapi dada zake na bwana harusi mtarajiwa? Mmependeza wenyewe, karibuni. Naomba wazazi wengine wakawakilishe kule. Asante. Asante DJ. Naomba baadhi twende kule jamani, meza ikapendeze.
Niliona wa baba hapo mmenyanyua mikono upande wa bwana harusi mtarajiwa, naomba tuje huku watumishi wa Mungu. Mama yangu kakae kule mbele. Huku. Kule. Naomba na wababa walinyosha mkono wakakae kule. Nyie ni wazazi upande wa bwana harusi mtarajiwa. Wazazi upande wa baba. Nyanyukeni hata kama ni majirani mmetoka pamoja na bwana harusi mtarajiwa, twendeni kwenye meza kuu pakapendeze. Niliona baba hapo wamenyanyua mikono. Wapendwa, tuokoe muda. Mtarajiwa kwa wimbo huo. Mungu akisema ndio, hakuna mwanadamu atakayesema hapana. Bi harusi mtarajiwa, karibu.
Tena pale anaingia mmoja alafu Kumbe ni huyu. Mependeza. Ndo kalele hena.
Best Lady anakwenda na kuingia na wimbo wa Masa Baraka, surprise au maua. Vigelegele kwa ajili ya Best Lady, amependeza. Bado umepanda hewani wewe. Huyu ndio msindikizaji. Ongeza makofi wazazi na wageni waalikwa. Ongeza makofi. Asante DJ. Asante. Asante DJ, asante, asante. Dada umependeza. Alafu una kila sifa ya kumtumikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ana kila sifa ya kumtumikia Yesu. Amependeza hajapendeza? Sasa naomba sasa malkia wetu wa leo alivyopendeza. Twende dada. Ongeza makofi kwa ajili ya malkia wetu wa leo. Vigelegele wazazi na wageni waalikwa. Dada umependeza, karibu. Ongeza makofi. Dada umependeza wewe. Dada wewe ni mzuri bwana. Zunguka unarudi kwa besti. Yesu akisema ndio, hakuna anayezuia. Makofi na vigelegele. Sogea sasa kwa besti hapo. Besti mpokee sasa malkia wa nguvu, umependeza. Asante DJ. Asante DJ. Tusimame hapo watumishi wa Mungu, wageni waalikwa, wachungaji, wa mama wachungaji, wazee wa kanisa pamoja na mainjilisti makanisa yote. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema. Chapia makofi Yesu Kristo. Kwa huo wimbo Yesu akisema ndio, hakuna mwanadamu atakayezuia. Pende kutambua uwepo wa mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa, shemasi, hata kama kuna mwinjilisti au mchungaji. Moja kwa moja wetu watarajiwa leo, tutakwenda kuanza na Yesu Kristo.
Bi harusi atasogea.
DJ mlete mtumishi wa Mungu aliyeandaliwa na Bwana. Weni tayari kwa wakati unaokubalika na usiokubalika. Ni andiko, DJ mlete.
Uweza wa kifalme una wewe, uzima wa milele, furaha na tumaini,
Asante.
Jamani, mimi nimesema ukiokoka Yesu anakufundisha kuvaa. Amina. Ukubali ukatae, ukiokoka Yesu anakufundisha kuvaa. Sema amina. Tumishi umependeza. Shusha upako wa Bwana.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye hai, pokea sifa na utukufu kwa tendo jema ambalo familia inalifanya kwa ajili ya kuagana na binti sawasawa na maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo, ambapo maneno yako ya uzima wakati Labani anamuaga mtoto wake, anamtakia uheri wa maisha kwa kuolewa na kijana mzuri Isaka. Katika afra njema tunaitamani hata siku ya leo familia ilivyoifanya. Tunaomba watamie makutano haya yote, watu wote waliokuja leo. Jambo hili liwe la heshima na la kuleta utukufu mbele zako. Tunatisha kila hila zote za adui, maana Biblia inatuambia mahali watakatifu wako wanapokusanyika shetani hujihudhurisha. Tunakataa shetani kujihudhurisha katika tukio hili. Wewe Yesu katamalaki kwa kila kitu Bwana, wewe uwe juu, ili ufanye kuwa tukio la amani na furaha, na hata tunapokamilisha kuagana na binti yetu, kumtakia uheri wa maisha ya ndoa atakayoingia, Bwana ukatangulie wewe. Siku hii ikawe kumbukumbu mbele zako, na sisi tuliopo hapa leo tuwe mashahidi ya kwamba binti aliondoka kwa furaha na amani. Simamia MC anapoongoza zoezi hili, mkono wako Bwana ukawe juu yake, hekima ya kimungu ikatawale, na kila jambo tunatamani tukutukuze wewe. Tunakukaribisha sana uwe hapa na usitupungukie. Twaomba kwa imani katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Chapia Yesu makofi.
Barikiwe sana.
Amina. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe. Nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti wa kamati kwa ajili ya sherehe fupi aweze kutoa idhini kwa ajili ya maharusi wetu waweze kuingia ukumbini. Mwenyekiti, katibu, hata mtunza hazina, hata mmoja ya familia mliosababisha mimi na wewe tukawa hapa, naomba aje kwa ajili ya kutoa idhini ili malkia wa nguvu aweze kwenda kuketi. DJ, twende na huo wimbo.
Bwana Yesu asifiwe sana ndugu wapendwa.
Amina mtumishi, amina, amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mimi kama katibu wa kamati wa maandalizi ya sherehe hii ya kumwaga dada yetu kuelekea kutengeneza maisha.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nipende kuwakaribisha, karibuni sana sana tuweze kusherehekea sherehe ya ndugu yetu. Karibuni sana.
Amina. Makofi na vigelegele kwa ajili ya katibu. DJ wapeleke sasa meza kuu, bi harusi mtarajiwa pamoja na best lady wake. DJ twende wapeleke sasa. Ongeza makofi mzazi pamoja na mgeni mwalikwa. Pangusa macho, futa machozi, mtazame Yesu.
Asante DJ. Wageni waalikwa, wazazi, watumishi wa Mungu pamoja na ndugu jamaa na marafiki, Bwana Yesu asifiwe. Hatua inayofuata ni kwa ajili ya utambulisho. Kamati ya vinywaji, naomba sasa meza ipendeze. Karibu kwa ajili ya utambulisho. Unajitambulisha majina yako matatu. Ukimaliza unamtambulisha best radio yako. Ukimaliza nyumbani kwenu ni hapo. Karibu.
Amina, nawapenda. Kwa jina naitwa Elizabeth Busaru Meja.
Makofi na vigelegele kwa Madam Elizabeth.
Na besti yangu anaitwa Happiness Masanja Meja.
Punga mikono dada, umependeza mno best. Asante.
Amina, napenda naenda kuwatambulisha wazazi wangu wote, naomba wasimame, baba na mama zangu wote.
Amina. Makofi na vigelegele sana, mmependeza wazazi, mbarikiwe na Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda kuwatambulisha
Upande wa bwana harusi wote tusimame.
upande.
Amina. Tuendelee na utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naenda kuwatambulisha bibi zangu wote na babu zangu wote, naomba wasimame wapungie mkono.
Bibi na babu wote mmependeza, makofi na vigelegele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba mamkubwa zangu wote wasimame wapungie mkono.
Makofi na vigelegele mama wakubwa.
Amina. Mamdogo zangu wote naomba wasimame wapungie mikono.
Amina, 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 amina.
Naenda kuwatambulisha wajomba zangu wote, naomba wasimame wapungie mkono.
Wajomba na wake zao kama wako hapa, naomba wasimame kwa pamoja. Amina, tuendelee na utambulisho.
Naenda kuwatambulisha wageni wote mlioweza kufika mahali hapa, wageni wote waalikwa, naomba msimame mtupungie mkono.
Punga mikono ukumbi mzima, sema haleluya. Amina, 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 amina. Amina.
Amina. Napenda kumtambulisha MC wangu wa leo.
Amina, ubarikiwe mtumishi wa Mungu Elizabeth, mama wa Yohana Mbatizaji. Makofi na vigelegele. Amina, asante kwa ajili ya utambulisho. Naomba sasa tuketi. Kipindi kinachofuata, naomba tusikilizane wageni waalikwa, na imani wote tumemwona katibu wa sherehe hii, si ndio watumishi wa Mungu? Ninatoa burudani mbili. Burudani ya nyimbo za dini, lakini ya pili itakuwa ni burudani ya nyimbo za Kisukuma. Wasukuma wenzangu tuleho. Wasukuma wenzangu tupo. Abababana baba yote leho. Wakati tunakwenda kucheza nyimbo za makabila pamoja na za dini, utakuwa unanyanyuka unamfuata katibu. Katibu, tutaandika majina ya vikundi. Nikianza zawadi, nimeanza zawadi. Ninafanya hivi kwa sababu tuna sherehe mbili, si ndio watumishi wa Mungu? Kwa tumalize hapa, alafu tena tunajiandaa kuingia ukumbi wa usiku. Katibu huyu ndio ataandika majina ya vikundi. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo wakati tunacheza sisi pamoja na wazazi na wageni waliko wote, tutakuwa tunachomoka moja moja, unamfuata katibu anaandika majina ya vikundi. Lakini kabla sijaanza vikundi, tutaanza kuanza nao kufungua zoezi la zawadi.
Naanza na wazazi upande wa biharusi mtarajiwa, ndio hao watakao kwenda kutufungulia zoezi la zawadi. DJ walete wasukuma wenzangu, mwanike
Wanike nakukomeleje, nipe nakukomeleje, jago kabeje kaya. Wanike nakukomeleje,
Naomba majina ya vikundi. Majina ya vikundi.
Bilange, endage ndago kaya, jago kabeje kaya.
Zawadi ziandaliwe za wazazi.
Sanji ole seka seka lelo lejo.
Wapeleke sasa DJ.
Nisebole seka seka tole botela. Sanji ole seka seka lelo lejo tola. Tolisebole seka seka tole botela.
Wapendwa, majina ya vikundi, ninahitaji nianze zawadi. Wapyako wali watoko wane yanga na toe hayatu. Hata Biblia inasema katika Zaburi neno kwa ajili ya roho, lakini chakula kwa ajili ya tumbo, kama Wakorinto wa kwanza inavyosema. Si ndio watumishi wa Mungu? Wengine wapyaga. Tutoe zawadi alafu tunakula wale, tunaenda kwenye majukumu mengine. Majina ya vikundi, watumishi wa Mungu. Tunaenda pale kwa katibu. Majina kwa ajili ya vikundi. DJ, huo huo wimbo wa Good Luck, ipo siku yangu tu, Mr. and Mrs. Masanja Meja ndio watakao kwenda kutufungulia zoezi la utoaji wa zawadi. Mara baada ya hao watafuata tena wazazi namba 2 ambao wako hapo ni Mr. and Mrs. Sijamfahamu ni Mr. and Mrs. nani. Wakitoka hao kuna hao mama zake wadogo na wenyewe wajiandae kwa ajili ya zawadi. Tukimaliza hapo, ukoo wote wa kwa mwanaume zawadi walionayo na wenyewe wanatoa. Ukoo wa kwao mwanaume zawadi walionayo na wenyewe watakwenda kutoa. Nikimaliza hapo ninakwenda kuanza na baba zake ndugu Mr. and Mrs. Masanja.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu safari ningesha kufa.
Hebu msogee kidogo hapa. Hebu wazazi wote msimame hapo. Alafu kila mmoja acheze na wake kipolepole.
Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningeshamwacha Mungu.
Aha.
Kama ni misomo ya mawazo, magonjwa nimepitia, mazoea,
Wapi Mr. and Mrs. Masanja? Wapi baba?
maumivu ya kudharauliwa, umasikini, kila siku ninajipa moyo.
Twende.
Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu.
Asante DJ. Asante. Asante. Naomba msemaji mkuu wa wazazi atatamka zawadi yao, maiki iko pale. Tunatamka tu zawadi alafu tunadumbukiza. Naomba nitoe vigezo vya kusalimiana na malikia wetu wa leo. Hatukili sana, lakini tumeambiwa tuyatii mamlaka iliyoko mbele yetu, si ndio watumishi wa Mungu? Hatukili sana udhaifu, lakini tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sijui tunaelewana. Hali ya hewa kiulimwengu leo sio nzuri, lakini kwa Yesu Kristo linawezekana. Salamu ya kusalimiana na malikia wetu wa leo ni kama ifuatavyo. Mama Kundi, tusalimiane. Usiposalimiana naye hivi, utasalimiana naye hivi. Tumeelewana? Ni kwa sababu ya hali ya hewa.
Haijalishi kuna korona, lakini jina la Yesu liko juu. Sijui tumeelewana eh? Hiyo ni korona tu inayotoka kwenye vinywa vya wanadamu, lakini lipo jina. Basi tunakwenda na tahadhari, si ndio? Haya, karibu msemaji mkuu kwa ajili ya wazazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Harusi safi.
Safi kabisa.
Eliza safi.
Safi.
Sherehe safi.
Safi.
Tumpigie vigelegele, Eliza amependeza sana.
Amina, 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 amina.
Nasimama kwa niaba ya mama mlezi. Kuna mama mzazi, kuna mama mlezi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mama mlezi nikiwa na mume wangu tunatoa hii bahasha kwa ajili ya kumpongeza Eliza kwa hatua ambayo imefikia, lakini ni kitu ambacho kitakwenda kuanzisha maisha yake. Tumeweka kiasi ambacho Mungu ametujalia.
Amina.
Pia Elizabeth nafahamu anapenda kutumia maziwa.
Ndio.
Kuna ng'ombe jike moja ataipata endapo watakuwa wameshafunga ndoa na Samsoni.
Amina. Amina.
Ninaomba mbarikiwe, nina zawadi hiyo na Mungu awabariki sana.
Amina. Makofi na vigelegele. Kabisa. Sasa baba na yeye atamke, au na yeye ndio mnasindikizana hivyo? Bahasha moja, si ndio?
Bwana wetu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Mimi nawazawadia mbuzi mbili.
Makofi na vigelegele.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi kama mama ninamzawadia mwanangu 20,000.
20,000, makofi na vigelegele. Amina. Tunanyanyuka wazazi wote, twende hapo alipokaa Elizabeth ili tuweze kupiga picha kwa ajili ya picha za nyumbani. Wazazi twende hapo kwa Elizabeth kwa ajili ya picha za nyumbani. Baba na mama wakae. Eliza zunguka nyuma ya kiti na best right. Baba na mama wakae kwenye kiti. Mama, nenda hapo mama mzazi.
Ni mbali
Tukae hivyo. Haya, tusimame.
tena, ni ajabu kuwa hai,
Tupige picha kwa ajili ya kumbukumbu.
ni mengi
Wajiandae mama wadogo wote wa Eliza na mama wakubwa.
ya moyo hata ningechoka
Mama wadogo wote na Elizabeth pamoja na mama wakubwa wajiandae.
magonjwa nimepitia, nikazoea
Eliza nakuwa natamani nione meno kwa sababu na ni mmojawapo ya uumbaji.
maumivu ya kudharauliwa
Tabasamu liwe lote. Mbarikiwe watumishi wa Mungu.
kila siku ninajipa moyo.
Mbarikiwe. Mama wadogo wote na mama wakubwa wa Elizabeth na wenyewe walete zawadi. Mama wadogo na mama wakubwa wa Elizabeth walete zawadi. Mara baada ya kuendelea kujiandaa, ninyanyulie family friend wa kwao mwanaume. Watadumbukiza tu hapo alafu wanazunguka kutonga photo. DJ twende. Andaa, tumeuona mkono wako Bwana. Tumeona mkono wako Bwana. Twende. Mama wakubwa na wadogo, wajomba wajiandae,
Tumeuona mkono wake Bwana.
abamami biandae, mama wakubwa na wadogo. Hicho bi harusi Eliza, naomba ukae na besti. Eliza ukae uwekewe kitenge.
Alo, hakuna wa
Hiyo ni zawadi ya mama wadogo.
kawe ni Mungu. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Asante.
Hakika tumeona dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Hakika tumeona.
Kwa makofi Asante DJ, hawa ndio Nkoba family. Kuna wajomba zake Eliza na mama zake wadogo na wakubwa, si ndio Eliza? Amina. Naomba sasa tukae mkao wa kutoa zawadi Nkoba family. Amina, Nkoba family, sasa tukae mkao wa kutoa zawadi. Mama geuka, sogea pale kwa shemeji yako. Sijui ni shemeji, sijui ni mkwilima. Ni mkwilima. Kawa kubyala wa mala, tole Yesu wa mala yose.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina Nkoba family.
Sisi ni wanafamilia kutoka Nkoba.
Ndio.
Tunatoa pesa ya Kitanzania kadiri Mungu alivyotujalia.
Ndio. Ndio.
Tunamzawadia mwanetu 50,000.
50,000. Makofi na vigelegele. Hebu ukiwa umeishikilia hapo hapo wa kuongeza 10,000 iwe 60. DJ wape hamu ya kutoa hela Nkoba family. Etimereke toki kona nayo cheye katoa hela Nkoba family. Ongeza hela, ongeza hela iwe 50 60. Nkoba family twende. 60 mara ya kwanza, twende wapeleke peleka. Waongeze hela. Tunaendelea kuhesabu Nkoba. Asante. Asante. Una shilingi ngapi dada hapo? 10 ya kwanza, una 61. 10 ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu kwenye kikapu ilitangulia 5,000. Ya nne. Ya nne hiyo. Ya tano, ya sita. 67,000 bado 4,000 kamilika 70. DJ wape hamu ya kutoa hela. Wajiandae baba wakubwa. Family friend. Bado 4,000. DJ asante. Baba family ayo kuingetale 4,000 tukamilisha 70. Leo bakamwikwa karuno ngwera balemi bilagete. Twende DJ, bado shilingi 4,000 mkamilisha 70,000. Mama wakubwa na wadogo tayari. Twende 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 twende. Bado shilingi 2,000. Bado 2,000. Bado shilingi 1,000. Twende mama. Asante DJ. Baba mayo kwa ngoma sanja meja. Ulena jingo mkono. Werinda ukono kwela tolena 60 na baba wakubwa na wadogo DJ walete. Ungeliweka kabisa. Yeah, watu wa jamaa yetu bana. Si ndio? Baba zake wakubwa na wadogo Elizabeth, weka huo wimbo. Baba zake wakubwa na wadogo rowise kana ngwani sale bokaka na ngolo ne kaolo kwa namba cha simu. Baba zake wa tukulinde usiki bana mhala. Yaya tukulinde kidiro hili abana mhala ketale litoro DJ. Lilinda kili abana mhala. Mna 73, makofi na vigelegele Nkoba family. Asante sana 73. Liweke kabisa lile la Kisukuma. Ango tole wasukuma ubise. Twende DJ sasa. Baba zake wakubwa na wadogo na wenza wao. Haya, twende na huo huo. Twende na huo huo kubiana shawiza.
Sherehe safi.
Safi.
Jamani, sisi mnaotuona mbele hapa, sisi ndio wazazi wa bi harusi. Kwa hiyo katika upande wa bi harusi tunatoa zawadi ya shilingi 70,000.
Shilingi 70,000.
70,000.
Akalaponda wana maganzo.
Jamani, tunatoa zawadi ya shilingi 70,000, sio kwa maneno, kwa vitendo.
Nisikilize baba yangu.
Haya, haya, haya.
Ninderekana mhala. 70,000.
Ya.
Wina kwa masanja jitimire to hena umakono masanja hena hao.
Haya.
Alafu bebe wande jahi konongo hena hoyo otimake maiki. Uyo sombe shihombe shihombe mpaka ishike lake mo. Itimireke masanja yani yo. Ehe, DJ wape raha sasa.
Shihombe shihombe atijaka hikomango henaho. Wisa paka ikomba woke kono masakala kono. Twende DJ. Mpaka ifike 100,000. DJ, twende sana haraka haraka wapendwa.
Haraka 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 haraka. Haraka haraka jamani, haraka haraka jamani. Mbona wazazi wachache hivi? Haya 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 haya.
Asante. Asante baba, una shilingi ngapi? Mwenye maiki ubaki kwa Masanja, debo Masanja mwina hela. Okumanira kwanoyo.
Nimempa 70,000.
Sasa ukae huko huko wewe.
Haya haya haya, nipo hapa.
Huyo kijana ndo anakusanya. Una shilingi ngapi baba uliyekusanya hela?
Pokea.
Yeye yengo kureki kulu.
Pokea nyingine hapa. Wale haya.
Yaani inahitaji ikamilike 70, 30.
Unazo ngapi? Unazo ngapi? Hizi amechangia. Bagana kwa
Hesabu sasa. Zote kuokoa muda. Sawa watumishi wa Mungu. Haya, twende sasa DJ Mike mpe mzee Masanja hapo, alafu tupite sasa tupige picha. DJ wapeleke. Mashangazi wajiandae. Wapeleke DJ. Shangazi wa bibi harusi. Mashangazi. Asante. Mashangazi. Mashangazi. Asante DJ. Shangazi zake wa bibi harusi wapo? DJ walete, tusimeze kidogo ajitoka tole picha. DJ walete mashangazi. Asante DJ. Naomba mashangazi zawadi yenu mashangazi. Abasenge zawadi egelegele Masanja minhi maiki. Naomba niletee bibi. Aba mama pia bose towoke twende zawadi. Aba mama na bakoko. Bibi na babu, naomba tusimame, DJ walete. Bibi na babu, aba mama toleho. Tusimame wapendwa. Twende DJ, bibi na babu. Asante. Wapendwa, si nilisema zawadi zitoke ndani tuwe nazo hapo. Naomba niletee kaka na dada wa Elizabeth. Bibi, tuokoe muda. Nimesema zawadi kama zimo ndani au kwenye gari mzilete mlipokaa wapendwa. Naomba niletee kaka na dada wa bibi harusi. Kaka na dada wa bibi harusi. Asante. Nilitamani waliokuwa wametangulia wanajipanga mstari pale kwenye usawa wa Masanja Meja, tukae mkao wa kutoa zawadi. Kwa hiyo dereva piga kona mpaka kwa Masanja Meja ili tukae mkao wa kutoa zawadi. Twende DJ. Asante DJ. Tusogee tu wapendwa, muda umetuacha. Sasa tatizo hatutembei kiinjilisti, tunaenda kitume. Haya twende DJ.
Eke mkoshikine katete mkosemba kanombome. Tusogee. Naomba msemaji mkuu. Sogeeni kaka na dada. Alafu msemaji mkuu awe uso wa kwa Masanja Meja, mnaangalia alivyokaa, mnatizama huku ili kumsaidia Mr. Benjamin kuchukua matukio. Kaka na dada safi. Kwanza mmependeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yaseba.
Elemle Yesu.
Nafurahi sana kuwaona wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
Amina.
Sisi ni kaka zake pamoja na dada zake na bi harusi mtarajiwa.
Ndio.
Mimi sitakuwa na maneno mengi hapa, tupo kwa ajili ya kutoa zawadi.
Ndio.
Sisi kama kaka na madada tunamzawadia 50,000.
50,000. Alafu usogee hapo uangalie wote, alafu rudie mnazawadia shilingi ngapi? Hebu rudia tena kaka yangu Baha.
Mwana Yaseba,
Elemle Yesu tola baba Baha.
najua watu wamenichanganya, macho yamekuwa mengi. Tunamzawadia 150,000.
150,000, makofi na vigelegele. Asante.
DJ, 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 DJ.
Asante.
Naomba tuokoe muda.
Mimi mwenyewe nilikuwa najua umeshayachanganya mafaini. Sasa kwenye 150,000.
Nilikuwa na bipu nione kama takuwaje.
Eneko natumirwa hela tu kuone. Sogea pale sasa kwa Mr. 150,000, lakini hiyo 150,000 baki nayo, watoe kwanza za kusindikiza hiyo 150,000. Wakati wanasogea kupiga picha. Wewe baki nayo tu 150,000 hapo hapo. Alafu wanadumbukiza wanasogea kule kupiga picha. Tuna 10 ya kwanza, twende ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa. 100,000 chia sabini na DJ, twende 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 twende. 150,000. Asante. Mr. Baha, kamata mkono wako wa kushoto maiki. Mkono wako wa kulia uingie hapa Waebrania. Utakayochomoka nayo ndio hiyo hiyo unasindikiza 150,000. Yaani uzakuibolera mende yofuma nayo tu. Ehe, basi tumbukiza hapo. Alafu twende tukatoe zawadi. Twendeni tukamshike mkono bi harusi mtarajiwa. Alafu tumbukiza. Wanaisindikiza, wanaisindikiza, wanaisindikiza. Wanaendelea kusindikiza.
Neno lake ni la kweli, hasemi uongo, ni Mungu kuaminika, hajashindwa na hatashindwa milele.
Piga ngumi, piga ngumi.
Yeye ni Mungu.
Mabibi wajiandae bibi.
Neno lake yeye ni la kweli, hasemi uongo, ni Mungu wa kuaminika, hajashindwa na hatashindwa milele. Yeye ni Mungu, ametuficha yeye Bwana kivulini pake hatuna hofu. Ametuficha Bwana, ametuficha Yesu kivulini pake hatuna hofu. Ametuficha Bwana mikononi mwake tuko salama.
Asante bibi. Waweke wimbo wa Kisukuma wa bibi. Aba mama na baba uko pia bose tuemelagi. Bibi na babu twende. Twende na huo wimbo. Bibi na babu tusimame aba mama. Asante.
Ya zawadi mjipange hapo kama wenzenu ili tujue mnatoa wapi. Mliona walivyokuwa wamejipanga wenzenu. Kamwelekeo mwanike mwana wa shitambara cha kijani egere pano. Haya, asante. Tamkeni wa bibi zawadi yenu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina mtumishi.
Sisi kama mabibi tumetoa shilingi 20,000 na pea moja ya kanga.
Ndio. Shilingi 20,000 mabibi. Ehe, wote kwa pamoja. Wote kabisa 20.
Na ya kusindikizia watakuwa nayo kila mmoja mfukoni kwake.
Sasa kabla haijatangazwa ya kusindikizia, hebu naomba kusanya kusanya hapo ikamilike 30. Hapo tu wewe rudi kwanza kwa bibi wenzio. Alafu pia baba bibi mahala baka kweli kitemta ya semos. Kusanya hapo hela. Kusanya kusanya kusanya. Kusanya hela, kusanya hela, kusanya hela, kusanya hela. Kusanya hela, kusanya hela. Kusanya kusanya, mama wadogo wajiandae. Kusanya. Twende. Twende, twendeni, twendeni, twendeni bibi bibi. Piga tano, piga tano, piga tano, piga tano. Piga tano bibi. Piga tano. Mama wadogo na wakubwa wajiandae. Piga tano, piga tano, piga, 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 piga. Cha. Una shilingi ngapi wewe msichana wa Yesu?
31,000.
Sasa unaona Bwana anavyofanya njia pasipokuwa na njia. Dumbukiza nayo kapiga tano na mjukuu wako. Mama wadogo wajiandae. Piga tano ya kiwiko. DJ walete. 31. 30. Asante DJ. Asante, asante, asante. Mr. Masanja wawashe maiki hapo. Watamke mama wadogo na wakubwa wana Tanzania shilingi ngapi? Wamama wa Stabei mjiandae, mayo tuongee.
Sisi wa mama yake na Eliza mama yake wadogo na wakubwa tunamzawadia pea moja ya kanga.
Haya, tunaomba hela mashono hapo hapo usimame wewe uikusanye. Aleka ikanga na alege chemba na rushu. Haya, naomba kusanya hapo hapo shilingi 10,000 ya mashono. DJ mpe raha ya kutoa hela. Zunguka kwa wadogo zako, dada zako hapo. Twende. Kusanya 10,000, twende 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 twende. Wamama wa Stabei wajiandae. Wamama wa Stabei wajiandae. Wamama wa Stabei wajiandae. Asante. Asante Biche. Kwa nafasi ya upendeleo mnazunguka nyuma ya Eliza kwenye kiti afu mtapigwa picha maana maberera kaneke malabanga pia bose. Twende DJ. Wamama wa Stabei wajiandae. Piga, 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 piga. Twende. Wamama wa Stabei walete na hilo sabene. Mala hapyomelo na mle Yesu. Twende DJ. Wamama wa Stabei, mara baada ya wamama wa Stabei, mara baada ya wamama wa Stabei, ndugu kutoka Nyamikoma wajiandae. Ndugu kutoka Nyamikoma wajiandae, niitamke vizuri. Abadogo kwenge Nyamikoma iandae. Wamama wa Stabei twende. Asante. Ukiiweka ile biti na wasaidia kuwahi. Wamama wa Stabei twende. Asante. Asante. Nyamikoma safi. Wadera baba. Baba borwempo. Nakakesho kwa mwabugale. Nyamikoma oye. Karibu msemaji mkuu wa Nyamikoma. Nolole nacho zawadi 20. Tamka mama, wewe ni malikia wa nguvu.
Sherehe safi.
Safi mama kutoka Nyamikoma.
Mtarajiwa na wazazi wake safi.
Wamependeza katika Yesu.
Kikundi kutoka Nyamikoma kimewazawadia Masanja na misesi wake shilingi 50,000.
Ndio. Shilingi 50,000, makofi na vigelegele.
Bi harusi mtarajiwa shilingi 10,000 na besti wake shilingi 5,000.
Shilingi 10,000 na besti yake shilingi 5,000.
Sherehe safi.
Kwa hiyo Nyamikoma hapo mna Tanzania tu shilingi 65,000, si ndio? Mwinagitamo Masanja manero mhenda alafu tachokore mwenga. DJ wape hamu ya kutoa hela Masanja manero mhende haya niyo. Mwinagitamo esini yano yo Masanja manero mhe. Moshigile jakete bayonda. Asante sana. Asante. Asante. Sasa onshaisha shilingi 5,000, si ndio? Mwaberera kano bayonda. Ange pyabose mle wala bwere bonekana pyabose mtolile. Abange barongije. Mwenyekiti, katibu, mtunza hazina wa hela kutoka Nyamikoma. Alechiwala kena roe 15 jane jo baba na chiwala. Katibu, mtunza hela.
Tunaongezea.
Shilingi 20,000. Katibu, nakwira kuchenje mwangono mujite mwabo mwanomo. 20 hiyo eh. Twende mama Nyamikoma, 10 na ngapi hiyo? 5,000, 10,000, 15, shilingi 15,000. Ya bibi harusi 10,000, ya best shilingi 5,000, si ndio eh? Olomlele taroro shihombe shihombe shoro barecha shimba tuko banoko noko bayongo noromizi. DJ wape ya kutoa hela hamu vizuri wakati wanakwenda kuwasalimia. Wamama wa Stabei wajiandae. Unadumbukiza wana 16, wana 17 Nyamikoma, wana 18 Nyamikoma, wana 19 Nyamikoma, wana 20 Nyamikoma, tumbukiza 21, 22, 27. Asante. Asante. Mmeupenda huo wimbo watumishi wa Mungu? Mko vizuri eh? Haya, DJ wasogeze kwenye usawa wa Mr. and Mrs. Masanja. Asante. Asante, tusogee sasa hapo, msemaji mkuu akamate sasa hapo mic. Msemaji mkuu akamate mic. Msemaji mkuu, wana zawadi aina tatu. Haya, ninaomba zawadi ya kwanza tutoe, tuanze na
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Basi tunaenda kutoa zawadi. Tunaanza na mama mzazi.
Mama mzazi. Sasa kama ni zawadi ya nguo, vibebwe viti wasogee hapo wawekewe kwenye mabega. Mama mzazi wa bibi harusi. Kiti kigeuke tu kama kilivyo walivyokaa, lakini visogee kwa mama Masanja hapo na mama mlezi.
Na mama mlezi.
Vikae staili hiyo kwa sababu ya upigaji wa picha. Mama mlezi sogea hapo ukae. Haya, naomba zawadi ya mama mlezi na mama mzazi. Vigezo ni kufunika mabega. DJ achia mziki. Asante DJ. Asante, naomba wote mgeuke kule nyuma ili picha itoke. Usisonge mbele sana. Haya, tuwafunike upya. Shika, angalia picha. Wabadilishie wimbo. Asante.
Oysterbay. Zawadi ya Eliza sasa naomba itamkwe. Msemaji mkuu, naomba walioshika kanga tu waende moja kwa moja kwa Eliza wakamwekee kwenye mabega. DJ wapeleke akiwa amekaa hivyo hivyo Eliza. Basi tuwasalimie. Basi tusalimiane. Naomba Mr. Doto pamoja na Mr. Chonja tulete zawadi. Doto pamoja na Mr. Chonja. Mara baada ya Mr. Chonja na Doto, naomba wajiandae Tauni Kwaya. Tauni Kwaya wajiandae. Doto na Mr. Chonja naomba tulete zawadi, lakini kwaya Tauni Kwaya kutoka AICT Maganzo wajiandae. Mr. Chonja, Mr. Chonja, Mr. Chonja na Doto.
Na mimi ipo siku yangu tu, ipo siku yangu
Wito kwaya wajiandae.
na mimi nibarikiwe, anibarikiwe, na mimi nibarikiwe, na mimi nibarikiwe, anibarikiwe, na mimi nibarikiwe.
Asante DJ. Tauni Kwaya wajiandae. Oh, Wito Kwaya wajiandae. Karibuni Tauni Kwaya kwa ajili ya kunyambua zawadi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
MTC tumetoa shuka kwa bibi harusi mtarajiwa.
Amina. Naomba sasa tuendelee, mkamkabidhi huku mnapiga picha, mnamkabidhi mkononi akiwa amekaa hivyo hivyo. Katibu, mwekeni miguuni hapo ukiwa umekaa hivyo hivyo.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai.
Basi naomba tumsalimie.
Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha, ukisema umetenda. Israeli
EAGT jiandae. Asante. Asante, karibu msemaji mkuu wa Wito Kwaya. Msemaji mkuu.
Halo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Kikundi cha Wito Kwaya kimetoa shuka kwa bibi harusi mtarajiwa.
Ndio. Amina.
Amen.
Barikiwe, tukapige picha twende, tunamkabidhi miguuni hapo, anaibeba vizuri. EAGT ijiandae. Kwaya kutoka EAGT.
Kutoka EAGT, wachungaji, wainjilisti, wa mama wachungaji na wenyewe wataandaa zawadi yao. Walete wa EAGT. Twende DJ.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Asante. Twende kwenye mic tu tulimaliza hilo. Watumishi wa Mungu wajiandae. Alafu mimi najua wa EAGT wenzangu watu tuko sharp kweli. Twende.
Haleluya.
Twende na zawadi baba.
Bwana asifiwe.
Amina.
EAGT tunatoa 9,500.
9,500 washangilie DJ wapeleke. Twende DJ, peleka maiki kwenye meza. Asante. Hiyo 9,500 uliyetoa simama hapo hapo na ongezwa nyingine ikamilike 10 na katibu anakuletea. Twende DJ wapeleke. Wametoa EAGT shilingi 10,000. Wachungaji wa kanisa, katibu pamoja na mashemasi, naomba wote tusimame. Mara baada ya wachungaji, Mr. and Mrs. Zengo ajiandae. Kutoka Buchambe. Asante. Mr. and Mrs. Zengo, naomba ulete zawadi. Mara baada ya Mr. and Mrs. Zengo, kikundi kutoka Ikonongo Punda wajiandae. Mr. and Mrs. Zengo, peleke zawadi.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Asante. Kikundi kutoka Ikonongo Punda ya Yesu, naomba mjiandae haraka. Mr. and Mrs. Zengo, naomba kamate maiki, tamka zawadi yako. Maana mko watatu, unachohitaji ni mjue mke wa Zengo. Hapo hapo sasa. Karibu mama Malkia wa nguvu.
Asante. Mimi kwa namtolea mwanangu kitenge, nampatia zawadi.
Ndio. Makofi na vigelegele. Peleka zawadi yako. Punda ya Yesu twende. Punda ya Yesu twende. Kikundi kutoka Ikonongo, Punda ya Yesu. Walete Ikonongo. Twende, twende, twende. Ikonongo twende, punda ya Yesu. Punda ya Yesu twende. Punda ya Yesu oye! Moshi kinacho mashaka. Asante DJ. Asante msemaji mkuu wa Punda ya Yesu. Mayo kama ushike na konsiki mayo tuyombe. Asante. Aliyeandaliwa kuongea kwa ajili ya zawadi nani? Mama kundi wawashie maiki hapo. Yombaka shimwani ke wa Yesu.
Na Yesu kuwa mai mwatera wa mai na wa baba.
Mwatela mayo.
Umempala.
Ele chisoka.
Epunda lola ile zawadi yo mwana wise shilingi 20,000.
Omwana winwa, ehe, tuendele zawadi zote zitamke ili tutoe.
Umyaji wise
Zawadi ya shilingi 20,000.
Umama kundi alinwa 20,000 nongoshi.
Nongoshi. Epunda yomala.
Epunda yomala. Ile na 40 tu. Epunda mu mabelela kageko. Mle na 40. Asante, nitegerekage. Mwinagatamu mama kundi ya 20 sangere manina kwesanjo masanja kwesanga henaho. Shilingi 20,000. DJ wape raha kidogo punda ya Yesu. Tochagi mashekelolo. Cha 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 aya mwinagiwalo. Ochaga koja fungolera bang'ombe za gotwile. Mwinageto mwanisala hena kwesange tano. Akwesange tano. Ehe. Wino Masanja shilingi ni ya Masanja ni ya baba. Yupi? Umeachia mwana. Sawa kabisa. Tuendelee, si bado zawadi zipo. DJ wape hamu ya kukumbuka zawadi vizuri.
20,000.
Kwa Eliza 20,000. Ehe, chalelakiwa Eliza 20,000. Asante DJ. Asante. Alilolo 45 yanaloto chacha yoshika sini nosha pande tano. Punyeke shombe shombe kolombe kesha. Twende DJ. Wapeleke punda ya Yesu. Kwa 1,000 moja. Wana 1,000. Mama Kevi! Mama Kevi na jirani zake. Mama Kevi, twende! DJ mlete Mama Kevi! Twende Mama Kevi, twende DJ na Mama Kevi hiyo hiyo. Twende Mama Kevi. Ongeza mwendo. Asante Mama Kevi, kamata mic ili nikutambue maana mko wengi alafu wote mmependeza. Nandebo Mama Kevi. Ndio hicho tu nilihitaji. Karibu kwa ajili ya kutamka zawadi Mama Kevi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Mama Kevi, umependeza.
Kikundi cha Makevi na majirani zake tuna zawadi aina mbili.
Ongeza kamaiki ka sauti kidogo, sogeza maiki kama nilivyoiweka mimi mdomoni.
Kikundi cha Makevi na majirani zake tuna zawadi aina mbili.
Ndio. Ndio.
Kwa bi harusi tuna kitenge na kwa mama mlezi tuna kanga.
Ndio. Mna kanga. Hasa kuanzia hapa Ikonongo msogee hivi, alafu wenye kanga wote mnazunguka hivi mnamwekea hapo Mr. and Mrs. Masanja Meja. Haya twende wenye kanga. Haya tupe Mr. and Mrs. Masanja. Vigezo ni kwenye mabega tu. Asante DJ. Usizunguke mbele unakanyaga waya. Haya twende. Haya tumwekee hapa. Amina. Haya tuweke na huku. Amina. Haya tusalimiane. Maduka manne. Asante. Sijui ni kikundi kutoka maduka manne, sijui ni maduka manne. DJ mlete au walete. Maduka manne, DJ walete. Mama Njomu wajiandae.
DJ. Natamani nimfahamu Mama Njomo akikamata mic. Ameshaonekana tu. Mpelekee zawadi bi harusi mtarajiwa. Ameshaonekana tu Mr. Masanja, acha tu, yani anasema wanite baka tu msione. Amina. Maduka manne wajiandae. Milele amina, mtumishi wa Mungu. Amina. Milele amina. Alaikum salamu, salamu alaikum, twende tu. Tamka zawadi Mama Njomu. Ana zawadi ya kanga kwa ajili ya Elizabeth mama wa Yohana Mbatizaji. DJ msogeza akamkabidhi zawadi. Amina. Kwa Elizabeth mama Njomu. Haya, peleka zawadi. Kikundi kutoka Magagi. Mnataka huu uliochangamka. Nashikilecha kilo lolo anike. Twende kikundi cha maduka manne. Twende maduka manne, twende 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 twende. Twende twende zawadi kwa ajili ya Mr. and Mrs. Masanja Meja. Twende wape zawadi mama mzazi. Haya, karibu sasa tupeleke zawadi kwa mama mzazi na baba. Sasa wasogezewe viti. Wakabidhi. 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 Amina, amina. Amina DJ. Kikundi kutoka Magagi wanahitaji wimbo Mwanike Bejaga Kaya, ndio wanaingia nao. Mwanike Bejaga Kaya. Kama kuna mwana kikundi sijamtaja unaweza ukasogea, na kama kuna kikundi kimeingia unaweza ukaniletea jina. Mr. Chonja na Doto kama wamefika naomba mniletee jina. Ingia na walioingia wakati tunatoa zawadi, naomba tutoe zawadi. Na kama kuna kikundi ninaomba jina la kikundi. Watu wa Magagi tupo. Sasa mmeenda wapi na hivi leo hamna mnada? Mmeenda kuhemea wapi? DJ naomba niletee wana Magagi. Asante. Asante. Asante DJ. Mrs. Masanja mkabidhi msemaji mkuu wa kikundi kutoka Magagi watamke zawadi. Wasaidie kuwashia mic hapo. Leo hamsemi, mnaweka zawadi tu bado kwa. Haya, tuione hiyo zawadi kama hamsemi. Haya, twende. Sogea hapo mwenye hela sasa, twende dada. Alafu vikundi huwa ni nzuri mno kuwasiliana mapema. Mnaona sasa mnavyoharibu mkanda. Mngesema hii ya Masanja Meja, hii ya Eliza ingependeza kweli mkanda. Haya, pelekeni. Weka zote za Eliza alafu tuwashike mkono. Ukoo wa kwao mwanaume, bwana harusi mtarajiwa, naomba wajiandae wazazi, ndugu jamaa na marafiki. Watasimama huko wanatokea ambako walikuwa wanatokea watu wa Magagi, na wenyewe watakwenda kutoa zawadi. Haya DJ, tunaomba mkono wa Bwana. Wananzengo tupo. Wananzengo tupo. Maana sijaona jina la Nzengo kwenye listi yangu ya majina. Nzengo ipo. Nzengo tupo.
Wake Bwana.
Wazazi safi.
Basukuma dole bachangamku, echene dole bachangamku, bakema bale bachangamku, bagosha bale bachangamku.
Mambo yote ukumbini, lakini wanazawadi na wao. Wapi mama wakubwa wa bwana harusi mtarajiwa? Asante. Wazazi mko vizuri, alafu mmependeza, naomba mjishangilie wenyewe. Amina. Nipende kutambua msemaji mkuu wa msafara wa wazazi anyambue tu zawadi yao, wana shilingi ngapi, mambo yote ukumbini ikiambatana na shela.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Sherehe safi.
Safi mtumishi, umependeza.
Bibi harusi vipi?
Kapendeza.
Kwa niaba ya familia ya Balele Makonda tunamzawadia wa bibi harusi wetu mtarajiwa shilingi 32,000 na bwana harusi baba yake na bibi harusi mzazi tunamzawadia 20,000.
Ndio. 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 20,000.
Yeah.
Amina. Tunaanza na mama mzazi. Tupeleke kwa mama mzazi 20,000. Makofi na baba mzazi. Hapo tuna 10 ya kwanza, 20, 32, mambo yote ukumbini. Wazazi tupige picha na mwenga wetu. Wote tujipange kabisa hapo nyuma tupige picha. Wazazi tupige picha na bi harusi mtarajiwa. Asante. Asante DJ. Ninatoa fursa ya mwisho yenye sekunde 3 kama kuna wageni walikuwa ndio wamefika wanahitaji kutoa zawadi na wamekuja kwa ajili ya send off kwa ajili ya mchana wa leo. Karibuni, sekunde 2. DJ weka huo wimbo, sekunde 2 kwa ajili ya wageni walikwa. Sekunde 2 kwa ajili ya wageni walikwa. Wageni walikwa. Wageni walikwa. Waalikwa. Wageni walikwa. Sherehe hii ya mchana imefika ukingoni kabisa. Tunaendelea kupata chakula. Nitambue uwepo wa mtumishi wa Mungu, mama mchungaji kutoka kanisa la EAGT ili aweze kuombea chakula. Karibu mtumishi. DJ mlete mama mchungaji. Asante. Asante DJ. Karibu mama, ombee chakula.
Fumba macho yako tuombe kwa ajili ya chakula. Mtakatifu Mungu Baba uishie milele, ninaliinua jina lako, jina lipitalo majina yote. Tazama mfalme wa amani, tuko mahali hapa kwa ajili ya sherehe ya binti yetu. Tunapokwenda kupokea chakula, Mungu wa mbinguni, naomba ukakibariki, ukakiponye. Bwana wa majeshi, ninaomba ukaponye pia matumbo yanayokwenda kupokea chakula hicho. Ninakuja kinyume na ila zote za yule mwovu shetani, hazina mamlaka juu ya chakula.
Kwa jina la Yesu shetani umeshindwa. Baba, ninaomba ukakibariki na kukiponya kwa jina la Yesu, naomba na kushukuru. Amen.
Amina. Amina, ubarikiwe mama mchungaji. Naomba sasa tusikilizane, nitoe utaratibu wa meza hizi tatu kwa ajili ya kupata chakula. Meza hii hapa ni kwa ajili ya bi harusi mtarajiwa na wazazi wake, pamoja na wazazi upande wa bwana harusi mtarajiwa ni hapa, pamoja na wachungaji hapa. Meza hii hapa ni kwa ajili ya wanakwaya wote pamoja na wageni waalikwa hapa. Lakini meza ile pale ni kwa ajili ya wananzengo wote, wazee wa Nzengo na Igunguli, kama jinsi nilivyopewa maelekezo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tokana na ukumbi tulivyokaa, nitahitaji wanakwaya baadhi mnajipenyesha, mnakuwa mnanyanyua viti wachache wachache ili pasiwe na mwingiliano sana.
Ipo sababu kwangu inayosababisha niseme huyu baba kanikumbuka. Ninayo sababu inayosababisha niseme na wote, Mungu si mwanadamu. Ipo sababu kwangu inayosababisha niseme kwa ujasiri, Mungu si mwanadamu. Katika nyumba ya Yese Daudi alisahaulika, huyu Mungu akamkumbuka. Kwa macho yao Daudi alikuwa mdogo, kwa huyo Goliati aliangushwa. Ninayo sababu inayosababisha niseme huyu baba si mwanadamu. Angetazama kama atazamavyo mtu, Daudi asingechaguliwa. Wewe ni dhaifu kwa vile utazamwavyo, kwa Mungu wewe ni mwenye nguvu. Wewe huna sifa kwa vile unavyotazamwa, kwa Mungu wewe ni wa thamani. Usifedheheshwe na hukumu ya mwanadamu, nyamaza, yupo muhukumu, atahukumu. Usilizwe ndugu na neno la mwanadamu, nyamaza, yuko Baba wa wote, anakupenda. Mkono wa mtu kama usipokuokoa, mkono wake si mfupi usikuokoe. Sikio la mtu likichoka kukusikiliza, sikio lake si zito lisikusikilize. Macho ya mwanadamu yasipokutazama, macho yake yako huwaelekea watu wake. Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu ukumbukwe na Mungu. Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe utazamwe na Baba. Hey, ombi langu kwa Mungu, ombi langu ukumbukwe na Mungu.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu ukumbukwe na Mungu.
Umelia, umechoka, yeye ni Mungu, yeye ni mwema.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu utazamwe na Mungu.
Ombi langu utazamwe na Baba, yeye ni Mungu mwaminifu, hajawahi mtupa wake.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu ukumbukwe na Mungu.
Ombi langu utazamwe na Baba. Umelia, umeshindwa, umechoka, umeshindwa.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu utazamwe na Mungu.
Ni mwaminifu Baba, hatakuacha daima. Ni mwema yeye, ni Mungu yeye, Baba wa wote akukumbuke nawe.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu ukumbukwe na Mungu.
Utazamwe, utazamwe.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba,
Ombi langu kwa Mungu ni mwema Baba, Kwa Mungu, ombi langu utazamwe ndugu yangu, ni wa huruma Baba, amejaa neema.
Ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu, ukumbukwe na Mungu. Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu, utazamwe na Mungu.
Utazamwe ndugu yangu, ni mwaminifu yeye, amejaa upendo.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu, ukumbukwe na Mungu.
Ombi langu kwako utendewe Baba, amejaa neema.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu, utazamwe na Mungu.
Ombi langu kwako
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu, ukumbukwe na Mungu.
Ombi langu kwa Mungu, ametetea wengi, utazamwe, amejibu wanyonge wengi, kainua masikini wengi.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu, utazamwe na Mungu.
Ombi langu na wewe utazamwe. Yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Baba, yeye ni mwema.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu, ukumbukwe na Mungu.
Ombi langu utazamwe na Mungu. Umelia, umechoka, akuinue tena.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu, utazamwe na Mungu.
Ombi langu kwa Mungu na wewe utazamwe. Ni kweli huwezi mwenyewe, hey, ni Mungu mwenyewe anaweza kwako.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu, ukumbukwe na Mungu.
Ukumbukwe mama. Ombi langu kwako, ombi langu kwako, ukumbukwe nawe, ukumbukwe.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu, utazamwe na Mungu.
Ni Baba yeye, ni mwema yeye.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu, ukumbukwe na Mungu.
Ombi langu kwako, ukumbukwe Baba, ukumbukwe nawe, unyamazishwe nawe,
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu